Kabla ya kuja uangamivu, kinachoanza hofu. Huyu bwana aliwapandikizia watu wake hofu. Ilitokea corona hapa, si ndio jamani? Corona silitokeaga hapa? Ndio. Kuna sehemu watu walifungiwa ndani. Kenya walifungiwa kufungiwa. Uganda nadhani pia walifungiwa, si kweli? Lakini Tanzania kainuka baba mmoja. Watu siku ya kwanza nasikia, jamani kuna mtu yuko amepatikana mtu Arusha wa kwanza. Amepimwa amekutwa na vile vidude. Siku ya pili tena jamani wamepatikana 7. Inasemekana kama wale 7 wamesafiri kuja Dar es Salaam na gari ya Ngorika. Kwa hiyo wale mlio pale kituoni mwe waangalifu. Siku ya nne natangaza tena wamefika 50. Siku ya tano wamefika 100. Jamani sasa hivi hatutatangaza tena idadi kwa sababu yani ni wengi. Kilichokuwa kinawaangusha watu ni hofu. Akainuka shujaa mmoja, Mungu amsaidie kwa alipo, anaitwa Hayati John Pombe Magufuli. Akasema kuanzia leo msitangaze. Msitangaze wala msitoe idadi. Ile kuwawekea watu ujasiri, kuwaondolea hofu iliwasaidia watu. Maana mtu akipata tu wakati mwingine mafua yanaweza kukuchachamalia usiku na mei ukalala pua ziko mdomo kote. Haimaanishi kwamba ni corona. Ni mafua tu yamechachamaa. Salome ulishinda kwenye kudai hela yako ya vikoba, vumbi likaingia. Kwa hiyo ni mafua tu yamechachamaa. Haimaanishi ni corona. Lakini watu walijaziwa hofu. Na ile hofu iliwaua watu. Bwana asifiwe sana. Hofu ilipoondoka, Watanzania wakawa wanatembea bila barakoa, bila nini. Simtishe, na wanagusana kwenye gari kabisa, na wameshika bomba namna hii. Shika bomba hivi juu la gari tu. Wanapua kabisa hivi. Mungu anakaa katikati ya watu majasiri. Mungu alipoangalia akaona hawa ni majasiri kama simba. Angalia walivyojaa kwenye magari, wamebanana kwenye magari. Kwa mfano gari la kwenda Mbagala, wamebanana namna hii. Kama ingekuwa hivyo wangepukutika wote, lakini kwa sababu alikuwa na moyo wa ujasiri ndani yao alikuwa na imani, wakasema ya kwamba hofu kaa mbali na sisi. Ile roho mama ikaondoka na zile roho nyingine hazikuja tena. Sema aya ya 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 ya. Sema naikataa hofu kuanzia leo. Katika jina la Yesu Kristo. Hebu simama, tembea kifua mbele. Sema naikataa hofu kuanzia leo. Mimi sintafilisika. Mimi sintafilisika. Nakataa.